From Tana River County. This is an agro-pastoral county where a section of the community practice agriculture or crop production, and a section of the community also practice livestock keeping. But the issue of drought now, with the fact of bearing in mind the fact that the county has been receiving minimal rainfall, so it has been affected by the ongoing drought in the country. And right now we are at the Tana Irrigation Scheme, where now there's a bit of a challenge because of the ongoing drought. Some of the livestock been forced to bring their livestock into the irrigation. But how is that happening? So with me here, I have the representative of the irrigation scheme. I just give him an opportunity to introduce himself. Maybe how has the drought situation maybe affected or impacted this irrigation scheme, and how are they able to coexist with the livestock keepers within the area? Karibu sana. Kindly introduce us through.
I'm James Aperet, Scheme Manager, Tana Irrigation Scheme. Here in Tana Irrigation Scheme, it was the year started the year 1953. The aim of establishing this farm was to get food from this source of Tana Irrigation of Tana River. Then number two, to create a job opportunity. Also to help livestock keepers who are around the area. But there is a calamity coming around that is affecting our farmers here in Tana Irrigation Scheme, that is the livestock keeper. The main reason as to why they are coming here is to look for water and also to look for
Well, we do apologize for that. We want to go back and listen more, given that Kasichana Masha is interacting with one of the representatives from the Tana Irrigation Scheme. Let's listen in.
Tana irrigation becomes minimal. We cannot feed the country because we are forced to come inside, all the stakeholders to come so that we collaborate with the livestock keepers in order to negotiate in one way or the other that this food we are cropping or the crops we are growing is also farmers, it's also important for livestock, and it's also important for the rest of the people living around Tana River. That's why we take initiative of sensitizing farmers, sensitizing livestock farmers also to come together, and we agree so that at least all of us, from whatever we get from our farm. We do sensitization, we do so many barazas in order to sensitize for livestock keepers, farmers, so that we agree to one common thing in the right direction.
Yes, thank you so much. I'll just have, thank you, Manager. I'll maybe briefly just talk to one of the farmers to be able to understand the situation. But how is the situation? Maybe what has forced them to be able to bring their livestock into this already harvested section of the irrigation scheme? Because besides the rice section, we also have the maize section. Now, where this side where the farmers have already harvested, now it's where the livestock keepers have been allowed to come in. But let's just hear from one of the livestock. Habari yako, tafadhali utaweza kutuambia hali ikoje kule kimeweza kuwasukuma kuweza kuleta mifugo yenu katika sehemu hii?
Kwa majina naitwa Ibrahim Kalkalcho Noko, ni mfugaji. Hali hii imetubidi sisi wakati tunapata mvua wakati ya September, October to December huwa tunapata long rain hapo katikati, lakini this time round tulitoka kwa ukame ya mwezi 7. Baada ya kutoka ile kati inatusaidia kuwa mfugo kwenda mbali na sehemu ya shamba, hiyo mvua hatukuwa naye Tana River. Sisi tulikuwa na hali tete sana ya ukame, ndio watu wakawa kule juu, ng'ombe zinakufa, zingine zimeenda Tsavo East wanasumbuana na KWS, zingine zimeenda Bura Irrigation Scheme, zingine zimekuja Hola, zingine zimeenda Delta. Hata Delta ambayo wakati ya zamani huwa wakati kama hii tunaenda kupata malisho kidogo, hakukuwa na mvua, hali imekuwa ngumu zaidi. Tumekuja hapa, hali tulipokuja hapa ilikuwa wafugaji na wale wakulima wanasumbuana sana, kwa sababu mfugo wanaingia kwa shamba, mwenye shamba anatafuta chakula, mwenye mfugo anatafuta chakula hapo hapo, so wanasumbuana. Ikawa watu wa NIA, National Irrigation Authority, pia tunawashukuru sana, kwa sababu mwenye shamba alikuwa akivuna akimaliza hiyo mabu anabeba, lakini NIA waliongea Kupitia manager na chairman yake wakakaa wakaambia wale wakulima, hii hali hii ya shida ambayo si wakati wote, ni hali ya ukame ndio imewaleta. So ile mabua wanatoa, wakubaliana, wakakaa wakasolve, wasema wacha wasibebe ile mabua na wale wafugaji watoe ada kidogo ili wale pia wasurvive, waliongea naye. Na pia tunashukuru Tana Peace Reconciliation kwa sababu zingine mchana sana kwenda wale Tana Peace Reconciliation and Development. Kwamba wale wako, tunashukuru sana NIA plus Tana Peace Reconciliation, amani bidii yao, amani. Wakati wewe umetoa tu chakula, anataka kuleta ile chakula kwa karibu hapo kwa geti. Lakini